Hiyo hela yako nenda nayo kwa demu wako yule yule mpelekee. Mimi sichukui hela kama hiyo baba.
Sema fresh mwanangu.
Baridi.
Wewe jikatae baba, hicho kipengele.
Haina noma, sema nikataa baridi.
Wewe jikatae bwana.
Haina noma.
Poa poa.
Sasa tumeukuta bwana.
Za huko mtokako.
Safi.
Huko sio kwema kabisa.
Nini tena?
Yaani huwezi amini, leo mchana kaiba deli la sambusa.
Ameiba tena?
Deli la sambusa ninavyokuambia.
Huyu mtoto mbona kama kashindikana?
Kwa hiyo mjumbe, tumekuja utupe amri tukamkamate tena ule mtoto.
Ndio. Mimi ninavyoona, nendeni mkamchukue yule mtoto. Mleteeni hapa.
Kwa hiyo tusimpeleke tena kule.
Nyie mleteeni hapa. Mimi mwenyewe hapa ndio nitatoka nitampeleka huko.
Sawa, tutafuata amri yako.
Haya.
Asante.
Ushaiba tena. Deli la sambusa tena.
Ndio nishaiba tayari.
Ehe, umeenda kuiba?
Una lazima gani mpaka ujue nimeenda kuiba hapa?
Kwa kweli mtoto hata usi.
Usikae na nini? Umenikuta nakula niache nile.
Sasa nini unaniongelesha hivyo?
Naomba kama uniache nile kidogo. Mpaka sambusa tu.
Aya, twende nyumbani basi.
Ah, sawa.
Yaani unajua nini sana? Kiukweli maisha sasa hivi kwangu yamezidi kuwa magumu sana, hususan kwenye kazi, alafu ukiangalia na majukumu ambayo tuko nayo, sasa inauma sana. Afadhali yule mdogo wangu mkubwa, yule mwenye mimba, kuna afueni sana. Huyo mwingine sasa, babu mdogo, yule ni pilipili tena pilipili washa kabisa.
Pole sana. Unajua nini? Ukubwa ni jalala ndugu yangu. Na kama ukubwa ni jalala, basi inabidi tu ukubaliane nayo.
Dada, dada,
Kati yenu nyinyi hapo nani kaniita?
Huyo huyo.
Nakusikiliza.
dada, naomba tuongee,
Unasemaje?
naomba tuongee.
Hivi wewe kuna akili kweli wewe? Wewe kunisimamisha na kuongea na mimi wewe? Eh? Wewe ndio kunisimamisha na kuongea na mimi wewe? Tena unikome, umenisikia? Mimi na wewe hatuna hadhi, huna hadhi ya kunisimamisha mimi na kuongea na mimi. Umenisikia? Hata mtu akinikuta kama nimekaa na wewe unaongea na mimi si atanicheka. Huna hadhi ya kuwa na mimi, umenisikia? Wala kunisimamisha. Umenisikia? Kuna watu wenye hadhi yao wa kunisimamisha mimi, umenisikia wewe? Tena unikome na siku nyingine. Umeona kwanza sura yake. Uko kwenu hujafunzwa eh?
Oya babu. Bangu hii kali.
Hii kali sana mwanangu.
Kabisa.
Unajua ule msemo ule anasema kwamba kila ndege anayeruka sio kwamba unaweza oya, hatari. Sema pole mwanangu. Piga moyo konde mwanangu. Oya, oya wewe. Amekasirika. Oya, lakini kampa neno.
Neno kubwa.
Afu kiangalia yule demu. Hivi huyu anajilingisha na nini kwanza?
Hata koana.
Ah, angeingia kwenye 18 zangu mimi, ningemporomoshea mitusi mimi.
Da.
Oya, angejuta kuzaliwa.
Ah, ila wewe.
Hatari mwanangu, ila nimeipenda hiyo.
Ndio.
Oya, sio poa mzee.
Basi poa mwanangu.
Da.
Ah, Warda, unaenda wapi tena?
Naenda kutembea dada.
Ushaanza kuzurura tena?
Naenda kutembea huko.
Unaenda kutembea wapi? Juzi tu umetoka kufungwa, sasa hivi umeshaanza kuzurura. Tabia yako sio nzuri Warda.
Tabia gani sasa?
Turudi nyumbani.
Sitaki kurudi.
Warda, nishakwambia acha kuzurura. We ni mtoto wa kike, alafu bado mdogo. Kwani hutaki kuelewa?
Hivi dada, nikuulize kitu.
Ehe.
Huyu ni nani?
Shemeji yako.
Shemeji yangu?
Sasa unashangaa nini?
Huyu si ndio anikamataga dada huyu?
Amekukamata kwani usharudi? Unajua umerudije?
Sijui.
Ndio unyamaze sasa, usiongee vitu ambavyo hujui.
Sasa ngoja nikwambie dada, usiposhika maneno yangu kichwani kwako ukatembea na huyu Zozota, mimi sio tena mdogo wako. Tena wewe.
Usiongee na mimi kama unaongea na mtoto mwenzako.
Dada, acha kutembea na huyu. Usiponisikiliza mimi utakula hatua.
Sio haki yako kuniuliza hayo yote wewe.
Nipishe mimi.
Nitaongea naye tu nyumbani.
Aweza akakuelewa. Twende.
Bi Mjumbe, habari yako?
Eh. Salama, habari.
Salama kwema?
Kwema, habari.
Ah, salama kabisa. Habari za nyumbani?
Salama.
Ah, I say, imekuwa kama bahati kukutana hapa. Hii safari unayoiona tunaelekea huku, ilikuwa tunakuja nyumbani kwako.
Haya basi karibuni.
Ah, sio vibaya sana kwa sababu lengo na makusudi ya kuja nyumbani kwako. Ah, nadhani utakuwa na kumbukumbu nzuri ya mwananchi wako Stino Kibonge. Ah, kuna baadhi ya stakabadhi ambazo zilitoka katika ofisi yako ili kuidhinisha kupata mkopo katika benki ya Jitegemee.
Ndio.
Ehe. Sasa kutoka mwaka 2021 mwezi wa 5 tarehe 25 mpaka leo hii, kwa kiasi chote ambacho benki ya Jitegemee ilimkabidhi Mr. Stino, hajawahi kurejesha rejesho hata moja.
Nadhani utakuwa una kumbukumbu nzuri, aliweka hati ya nyumba yake kama dhamana ya mkopo, na sisi benki mpaka kufikia wakati huu tumefikia maamuzi ya kufanya mnada kwa ajili ya nyumba ile ili kurejesha gharama zote za benki.
Kama mjumbe wa mtaa huu, nashukuru kwa ujumbe wenu, nitakuwa na nyinyi, nitashirikiana na nyinyi. Na mnapanga kufanya mnada sijui itakuwa lini?
Na benki kama benki kupitia uongozi wa benki tumekaa tukatazama muda ambao alipaswa kurejesha Mr. Stino Kibonge mkopo wake, imeafiki kwamba ifanyike tarehe 28 ya mwezi wa 11, kwa maana siku moja baada ya kesho tarehe 28. Na kikubwa katika hilo hapo la swala la ushirikiano ndio tulikuwa tunalihitaji haswa, kwa sababu isije ikaonekana kama benki inamuonea mwananchi wako, isije ikaonekana labda tunafanya ukandamizaji. Kwa hiyo sisi tunashukuru na pia tumefurahi sana kuonana na wewe.
Haya, nashukuru sana.
Au Madam Yasinta, una lolote?
Mimi sina cha kuongea. Haya, karibuni.
Asante sana mjumbe.
Haya, karibuni sana.
Vipi nyumbani, hamna chochote?
Twendeni nikapata hata juisi basi.
Basi tunaweza kuongozana mjumbe, au?
Sawa, mimi mwenyewe nilikuwa naelekea hivi kwenye mizunguko yangu. Sawa, tuelekee.
Aha, okay. Haya.